Viongozi wa upinzani wanapinga ushindi wa mgombea wa UDA David Ndakwa katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo, wakidai kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa sheria za uchaguzi na hongo. Viongozi wa upinzani akiwemo gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na seneta wa Kakamega Boni Khalwale wanasema wameanza mashauriano ya kisheria si tu Malava bali pia katika maeneo ya Kasipul na Mbeere ambako madai ya vurugu na hongo yametolewa. Susan Locho anaarifu zaidi.
Katika eneo bunge la Malava, hamrare na hamkani za uchaguzi mdogo bado hazijapoa. Ushindi wa David Ndakwa wa chama cha UDA kwa kura 21,565 na kumpiku kwa umbali mdogo mpinzani wake wa DAPK Seth Panyako aliyepata kura 20,210 kumezua hisia tofauti. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na Seneta Boni Khalwale wamesimama kidete wakidai kuwa uchaguzi wa Malava pamoja na Kasipul na Mbeere uligubikwa na vitendo vya hongo, vurugu na kuingiliwa kwa mchakato wa kidemokrasia, wakisema kuwa IEBC ilifungia macho yale waliotaja kuwa makosa makubwa ya kiuchaguzi.
That included shootings, killings, widespread violence, roaming armed goons escorted by police, and voter bribery. We condemn in the strongest terms possible these cowardly, undemocratic, and criminal activities that were perpetrated by people very well known to the authorities.
Lakini kilio kikubwa zaidi kimeibuka kutoka kwa mgombea wa Kenya Moja Wilberforce Indai Tuvei aliyeingia kwenye kinyang'anyiro kwa matumaini makubwa na kutoka akiwa katika nafasi ya tatu na kura 626.
Violence that was meted out on our people and innocent voters in Malava. I hope this will not repeat itself again.
Kwa sasa ameanza kukusanya ushahidi akisema kuwa tarehe 13 Disemba taarifa yake rasmi itatolewa.
We are consulting our team and we're going to issue a statement on the 13th of December on the way forward. For now, we are consulting widely with even our lawyers to understand how far we can go with this matter.
Na katikati ya haya yote, sauti za wananchi pia zinaibuka. Wengine wameridhika, wengine bado wangali na maswali.
Amechaguliwa mkuu mbunge, tumeridhika na sisi kama wapinzani, atengeneze mpaka huko kwetu Manda Shivanga, mahali panyakana toka, asitengeneze tu huku, kwa sababu asipotengeneza mpaka huko bado tutaendelea tu kuwa wapinzani.
Lakini wote kwa pamoja walimtaka mshindi David Ndakwa kukumbuka jambo moja, kuwa Malava ni yao wote, hata wale waliopiga kura nje ya upande wa washindi. Susan Locho, Runinga ya TV47.